Vikosi vya Israel vimeendeleza leo Ijumaa mashambulizi katika ukanda huo, huku mahakama ya kimataifa ya haki ICJ ikitarajiwa kutoa uamuzi juu ya kesi iliyowasilishwa na Afrika Kusini inayotaka kusitishwa kwa mashambulizi ya kijeshi dhidi ya eneo hilo kutokana na tuhuma za mauaji ya halaiki. Zaidi ni kutoka kwake Bakari Ubena.
Karibu maeneo yote ya ukanda wa Gaza yalilengwa na mashambulizi ya angani ya Israel. Katika eneo la kaskazini mwa Gaza la Jabalia, ambako mapigano yamepamba moto katika miezi ya hivi karibuni, jeshi la Israel limesema limeipata miili ya mateka watatu baada ya operesheni ya usiku wa kuamkia leo. Jeshi limesisitiza kuwa mateka hao waliuawa wakati wa uvamizi wa Hamas mnamo Oktoba 7. Wiki iliyopita maiti nyingine nne za mateka zilipatikana kwenye vichuguu huko Jabalia. Daniel Hagari, msemaji wa jeshi la Israel, amesema kamwe hawatoacha kupigania uhuru wa mateka waliopo huko Gaza.
There are men, women, children, and babies being held by Hamas in living hell across our border in Gaza.
Kuna wanaume, wanawake, watoto na hata watoto wachanga wanaoshikiliwa na Hamas na wanaoishi katika mazingira ya kutisha huko Gaza.
We will not stop fighting for their freedom.
Hatutoacha kupigania uhuru wao. Kila nchi inayojielewa duniani ingelifanya hivyo.
Every decent country in the world would do the same.
Mapema mwezi huu Israel ilikaidi miito ya kimataifa na kuanzisha operesheni kamili ya ardhini katika mji wa kusini mwa Gaza wa Rafah, ambapo kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa mashambulizi hayo yamepelekea zaidi ya watu 800,000 kulikimbia eneo hilo. Katika taarifa iliyotolewa leo Ijumaa, jeshi la Israel limesema wanajeshi wake wanaendelea na operesheni inayoyalenga yale linayosema ni maeneo ya magaidi katika mji huo wa kusini, na limedai kufanikiwa kuharibu maghala ya kuhifadhia silaha pamoja na mahandaki. Wakati vita vikiendelea, Mahakama ya Kimataifa ya Haki ICJ inatazamiwa hivi leo kutoa uamuzi juu ya ombi linaloitaka Israel kusitisha mashambulizi yake ya kijeshi huko Gaza kwa tuhuma za mauaji ya kimbari. ICJ ambayo maamuzi yake huwa ni ya kisheria zaidi lakini yanayokosa mifumo ya utekelezaji wa moja kwa moja haikuamuru kusitishwa kwa mapigano katika uamuzi wake wa mwezi Februari, lakini iliitaka Israel kufanya kila liwezekanalo ili kuzuia vitendo vya mauaji ya halaiki huko Gaza. Afrika Kusini ambayo iliwasilisha kesi hiyo ikiungwa mkono rasmi na taifa la Misri ambalo ni mpatanishi katika mzozo huu kati ya Israel na kundi la Hamas, ilisisitiza kuwa operesheni ya Israel inayoendelea huko Rafah inapaswa kutoa msukumo kwa mahakama hiyo ya Umoja wa Mataifa kuchukua hatua mpya za dharura. Kesi hiyo ambayo kwa mujibu wa Israel inapaswa kutupiliwa mbali itaongeza shinikizo la kimataifa linalotaka usitishwaji mapigano na kuachiliwa kwa mateka baada ya zaidi ya miezi 7 ya vita. Wakati huo huo, mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Imran Khan anadhamiria kutoa waranti wa kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant pamoja na viongozi watatu wa Hamas ambao wote hao wanakabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kivita. Tukio jingine ambalo linachukuliwa kama pigo kwa diplomasia ya Israel ni uamuzi wa nchi tatu za Ulaya ikiwa ni pamoja na Ireland, Uhispania na Norway kutangaza mipango ya kuitambua Palestina kama taifa huru.
Kwa mara ya kwanza Urusi imelitaja kundi linalojiita dola la Kiislamu IS kuhusika na shambulizi lililotokea mnamo mwezi Machi kwenye jumba la tamasha huko Moscow, shambulizi ambalo linatajwa kuwa baya zaidi la kigaidi kuwahi kutokea katika miongo miwili iliyopita. Haya yanajiri huku mapigano yakiripotiwa kuongezeka katika eneo la Kharkiv. Zaidi ni kutoka kwa Saumu Njama.
Shirika la habari la Urusi RIA Novosti limemnukuu mkuu wa idara ya usalama ya Urusi FSB Alexander Bortnikov akisema katika kipindi cha uchunguzi imebainika kuwa maandalizi, ufadhili, shambulio na kurudi nyuma kwa magaidi viliratibiwa kupitia mtandao na wanachama wa kundi la Khorasan Province ISK, tawi la dola la Kiislamu linalofanya kazi huko Afghanistan na Pakistan. Dola la Kiislamu limedai kuhusika mara kadhaa na shambulio la Machi 22 ambalo liliua zaidi ya watu 140, lakini Moscow imejaribu mara kwa mara kuihusisha Ukraine na mataifa ya Magharibi na shambulio hilo. Hata hivyo, Bortnikov hakutupilia mbali mtazamo wa Ukraine akisema kwamba baada ya kukamilisha shambulio hilo, magaidi walipokea maagizo ya wazi kuelekea mpaka wa Ukraine ambapo mipango ya kutekeleza shambulizi ilikuwa tayari imeandaliwa.
Ukraine mara kadhaa ilikanusha kuhusika na shambulizi hilo ambapo watu wenye silaha walivamia ukumbi wa Crocus City Hall nje kidogo ya jiji la Moscow kabla ya kuliteketeza kwa moto jengo hilo. Zaidi ya washukiwa 10 wamekamatwa wakiwemo washambuliaji wanne ambao wote wanatoka taifa la Asia ya Kati la Tajikistan, jamhuri masikini ya zamani ya Kisovieti kwenye mpaka wa kaskazini mwa Afghanistan. Huku haya yakijiri, mkuu wa jeshi la Ukraine Oleksandr Syrskyi amesema vikosi vya Urusi vimekwama vilipojaribu kuuteka mji wa mpakani wa kaskazini mashariki wa Volchansk, lakini mapigano upande wa mashariki bado ni makali. Syrskyi amesema baada ya mafanikio ya awali, adui amekwamishwa kabisa katika vita vya mitaani vya Volchansk na alipata hasara kubwa katika vitengo vya mashambulizi. Kulingana na gavana wa eneo hilo Oleg Synegubov, zaidi ya watu 11,000 wamehamishwa kutoka eneo la Kharkiv tangu Urusi ilipoanzisha mashambulizi yake mapya wiki 2 zilizopita. Kwingineko, mkuu wa Crimea iliyoambatanishwa na rasi ya Urusi amesema watu wawili wameuawa katika shambulio la kombora la Ukraine karibu na Simferopol, kituo kikuu cha utawala cha rasi hiyo.